Wewe ni wa thamani sana. Kwa hiyo kuna wakati ambao kuna watu wanakuvunja moyo na wanakuonyesha kuwa haufai. Sasa kumbuka kuwa hayo ni maoni ya watu, na usiishi kwa sababu watu wanasema maneno fulani, lakini hakikisha unaishi kwa sababu unastahili ama unapaswa kuishi. Maana usingekuwa unahitajika ama usingekuwa unafaa kuishi, usingekuwepo kwenye hii dunia. Kwa hiyo upo kwenye hii dunia, kuna sababu maalum ambayo ipo, na moja ya sababu ni kuishi kwenye hii dunia na kuyafanya yale ambayo umeletwa uyafanye. Kumbuka kuwa Mungu pekee ndiye ambaye anatujua na ndiye ambaye anatutambua na ndiye ambaye anatusukuma na kutupeleka tufike katika lengo na kusudio ambalo ni zuri na bora. Niseme hivi kuwa asante sana na Mungu akubariki.